Na akaeleza vile vile Bwana Mtume akiwaambia masahaba wake, ala ukhbirukum biafdal min darajati siyami was-sala wal haji. Akataja mambo chungu mzima, anawaambia masahaba wake, je, mnataka niwaambieni, niwapeni habari ya mambo mazuri mtakayofanya, mtakuwa katika daraja la juu kabisa kushinda mtu aliyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kushinda mtu aliyoswali, kushinda mtu aliyeenda ibada ya hija. Jambo moja Bwana Mtume anawaambia, niwafundisheni jambo lile, ubora wake ni zaidi ya funga, ubora wake ni zaidi ya sala, ubora wake ni zaidi ya ibada ya hija. Masahaba wakamwambia, tuambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia, islahun dhata albayyin au islahin baina nnas, ni kusuluhisha baina ya watu, watu kukaa pamoja. Kisha akawapa falsafa, akawaambia sala ambayo haina umoja wa watu, na umoja na kusudia ni umoja wa kwenye nyoyo, sio umoja wa kiwiliwili. Falsafa anaieleza mwenyewe Bwana Mtume baada ya kuambia jambo hili la kusuluhisha na watu kuwa kitu kimoja ni bora zaidi kuliko sala yenu, kuliko funga yenu, kuliko ibada yenu ya hija na mengineyo ambayo ameyataja. Kwa hiyo anawaambia sala yako haitokuwa na maana kama itakuwa haijafungamana na watu. Funga yako itakuwa haina maana kama funga yako itakuwa kuwa karibu na watu, na ibada yako ya hija ambayo mnaenda mamilioni ya Waislamu katika maeneo hayo hayatokuwa na faida ibada zenu zote hizo kama mtakuwa nyoyo zenu haziko pamoja. Ndio maana unapoamrishwa sala ya jamaa, maana yake ni kwenda kuweka umoja wa aina hiyo, na ndipo hapo kaambiwa mkono au nguvu ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na jamaa, iko pamoja na kundi lililokuwa kubwa, sio kundi la kimwilimwili, sio kundi la kiwiliwili, bali ni kundi ambalo nyoyo zao ziko kwa pamoja.